Kama wazazi, sijawahi kuona mtu anajenga ghorofa ambalo chini yake limejengwa kwa matofali mabichi. Si ni kweli? Unapohitaji kujenga nyumba iliyo imara, lazima uanze na msingi ulio namna gani? Msingi ulio imara. Kwa hiyo wakati mwingine tulidhani ya kwamba elimu ya awali sio elimu muhimu sana, ni mahali ambapo watoto wanaweza wakacheza cheza, na baadaye wazazi tutaweka nguvu kubwa, hasa watoto wanapoanza kufika kidato cha kwanza, cha pili, ndipo sasa tunapoanza kuweka mtazamo kuhakikisha kwamba tunawaandaa watoto hawa, lakini kumbe tunajikuta tumechelewa. Maana hata mithali inasema samaki mkunje akingali namna gani? Mbichi. Kwa hiyo tunapoona wazazi mnakuwa na mwamko wa namna hivi kwa kuhakikisha kwamba watoto wanaanza kuwekewa misingi wakiwa wadogo, hilo ndilo jambo jema. Maana tumeona wanaoyafanya. Kwa wakati mwingine unaweza kadhani ya kwamba hawa ni watoto wadogo kiasi kwamba hawawezi wakafanya hivyo wanavyovifanya, lakini kumbe tambua ya kwamba wakiandaliwa vizuri wanaweza wakajiandaa vizuri, na hata wanapokwenda katika elimu ya msingi wanakwenda wakiwa katika misingi iliyo namna gani, iliyo bora. Kwa hiyo ni wasii tu ya kwamba wazazi tuwe na mwamko chanya kuhakikisha kwamba kama kuna nguvu kubwa ambayo tunapaswa kuweka ni kuwekeza kwa watoto wakingali wadogo. Bwana asifiwe. Yaani tuweke maandalizi kwa watoto ambao ni wadogo ili tuwajengee msingi ulio bora. Maana tusipowajengea msingi ulio bora, tukitazamia kwamba kufika madarasa ya juu ndipo tunapoweka msingi ulio bora, tunaweza tukajikuta tumechelewa. Tumefanya nini? Na unaweza ukatumia gharama kubwa, ukatumia juhudi kubwa kuhakikisha kwamba unamshepu mtoto katika mtazamo unaotaka, lakini kumbe ulichelewa kujenga msingi ulio namna gani, ulio bora. Na ukija kwa wanasaikolojia wanasema kuanzia miaka ulionayo mtoto, kuanzia miaka hiyo ulionayo mpaka miaka 9 ndipo asilimia 30 ya ubongo inapokomaa. Kwa wakati ambao bado akili yake, memory yake iko empty, ndipo unapoweza kuweka vitu vya msingi vya kuendelea kumjenga.
Kwa majina naitwa Mwalimu Michael Gitui, tunapatikana Mugumu Serengeti. Tunayo shule yetu ambayo ni shule ya awali ambayo tunajikita katika malezi ya watoto wadogo kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Shule hii inatoa huduma ya watoto katika masomo ya English na Kiswahili, lakini hasa hasa tunafundisha katika swala la English course. Watoto hawa wanajifunza elimu ya kidini pamoja na elimu ya ambayo itaweza kuwasaidia katika maisha yao. Hivyo basi nipende kualika wapenzi, ndugu, wazazi na walezi wote ambao tunao watoto wetu majumbani kwetu ili tuweze tuwalee watoto hawa katika nyanja nzima ya elimu. Shule yetu ipo Mugumu Serengeti, pembeni na Mapinduzi A shule ya msingi. Unapofika Mapinduzi A kuna kibao kimeandikwa Michael Academy Center Pre and Primary School. Hivyo basi nipende kuwakaribisheni sana katika shule yetu. Hivyo basi kwa kusema hivyo, lakini pia tunao pre-form 1 ambao tunakuanzia wanapomaliza shule wanakuja katika shule yetu. Watoto wanaandaliwa katika hali zote au nyanja zote za kielimu ili wanapoenda form 1 wafanye vizuri. Hautajuta unapomleta mtoto wako katika kituo chetu Michael Academy, maana mtoto wako atalelewa katika nyanja zote za kijamii, nyanja zote nne: kiroho, kielimu, kiakili pamoja na kijamii. Hivyo nipende kuwakaribisha sana.
Kwa majina mimi naitwa Losai Saitoti, ni mwalimu wa taaluma pia masomo yangu ni mathematics, informatics na geography. Kwa shuleni kwetu hapo tunatoa kwa level zote, tunatoa tuition, tunafundisha tuition kuanzia watoto wadogo mpaka form 6. Kwa upande wa watoto wadogo tuna walimu wazuri na tuna some of media ambayo inawasaidia wao kujifunza. Mfano tuna abacus ambayo inawasaidia kuhesabu na kujumlisha pia. Tuna michoro mizuri ya kujumlisha na kutoa ili waweze kufanya vizuri. Na kwa upande wa tuition tuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Wale huwa wanafanya mitihani series kila Ijumaa. Kwa hiyo hata watoto wetu hapa wanakuwa na files. Kila mmoja lazima awe na file. Hata watoto wadogo wale wa chekechea wanakuwa na file kwa sababu kila Ijumaa lazima afanye paper ili tuweze kuona kwamba anaendeleaje. Kila baada ya muda mfupi akishapata kitu kidogo tunaona anaendeleaje. Kwa upande wa sekondari huwa tuna pre-form 1 soon after Primary school tunakuwa tunawapokea pre-form 1. Pre-form 1 nao wanakuwa na kozi nzuri, maana tunawafundisha computer, ICT. Mimi mwenyewe nawafundisha maana nimebobea kwenye hilo somo. Kwa hiyo wanasoma introduction of computer, wanaelewa how to use Microsoft kuanzia Microsoft Word, Excel, Publisher, kutengeneza picha, kutengeneza vyeti na Excel pia namna ya kujumlisha mitihani, kutafuta average, wastani na kumerge kati ya Excel na Microsoft Word na Microsoft Publisher. Nawakaribisha sana katika Michael Academy kwa sababu mtapata mnachokitaka, na wengi tu wana ushuhuda wa mambo ambayo wameyapata hapa Michael Academy. Kuna watoto wamemaliza mwaka jana nursery, wameenda shule za private. Kuna mtoto alitoka baby class nursery hapa akaenda akaingia class 2, amefanya interview vizuri tu, akaweza kusoma vizuri na akaongea Kiingereza kizuri kikamsaidia. Kwa hiyo hapo in short pia tunafundisha hadi masomo ya Kiingereza. Masomo ya Kiingereza tunafundisha kwa asilimia 30 kwa sababu pia syllabus yetu inahitaji asilimia 70 watu waikave Kiswahili vizuri. Kwa hiyo hiyo Kiingereza tunaibiabia, lakini wanafanya vizuri, they do their best. Hata kwa hao pre-form 1 wakijaga huwa lugha yao kuzungumza, wanazungumza Kiingereza tu mpaka wanapotoka shuleni.
Nasoma Michael Academy. Leo chekechea wanahitimu kwa sababu wamepata elimu yao bora. Michael Academy ni kituo kizuri kinachotoa elimu na kinafundisha vizuri, na leo chekechea wanahitimu wanasoma vizuri.
Naitwa Frank Nkegokora Chacha, natokea katika shule ya Michael Academy. Michael Academy kwanza ni shule nzuri, inawalea watoto vizuri kitaaluma na kiroho. Kwanza mimi mwenyewe nimesoma Michael Academy, amenifundisha sana. Nimepata maarifa mengi ninayotumia katika maisha ya kawaida na maisha ya kielimu. Leo siku hii kama siku ya mahafali ya kuhitimu darasa la awali, tunaona tunafurahi sana na tunashukuru Mungu ametuwezesha kufika siku hii. Tunawashukuru walimu kwa kuwapa wadogo zetu malezi bora na tunaamini wataenda kuionyesha katika maisha ya kawaida na maisha ya kielimu wanapoendelea katika ngazi za juu. Asante.